Mbosso amemjibu Babalevo. Hii imekuja baada ya Mbosso kuweka kipande kidogo cha wimbo wa Power. Hiki ni kipande ambacho hakijasikika kabisa kwenye wimbo wa Power. Ni verse ambayo labda ilikuwepo lakini haikuwekwa, na kwenye wimbo official Power haikuwekwa kabisa. Sasa Mbosso ameshare kipande hiki kidogo ambacho tayari kimeshaanza kufanyiwa challenge, alafu akaandika kwenye post yake kwamba karibu kwenye challenge mpya kabisa ya wimbo wetu wa Power. Hiki ni kipande ambacho kilikuwepo kwenye wimbo wetu pendwa wa Power. Enjoy. Hii inaonyesha kwamba kwenye wimbo wa Power kuna baadhi ya vipande ambavyo vilikatwa na kufanya wimbo huu ukamilike, lakini havikupata nafasi ya kuwekwa. Lakini pia hiki ni moja kati ya kipande ambacho ni kizuri sana. Ukisikia hii verse ni nzuri sana, mashairi mazuri, hata melody pia ni kali sana kabisa yani. Sasa hiki ni kipande ambacho hakijapata hata bahati ya kuwepo kwenye wimbo wa Power.
Niulizeni, niulizeni, napataje unene maamri ya posheni wa mafuta senene.
Watu wengi wanaona kwamba haya ni majibu ya Mbosso kwa Babalevo ambaye alidai kwamba Mbosso hakuwa na shukurani kwa kutokumtaja Diamond Platnumz kama moja ya kati ya watu ambao wameshiriki kwa asilimia kubwa kwenye wimbo wa Power na kufanya wimbo huu kuwa mkubwa zaidi. Sasa naona kama Mbosso amejibu kwa mpigo huu hapa kwa kuonyesha kwamba wimbo wa Power hata bila ushiriki wa mtu yeyote yule mwingine, basi ungekuwa tu ni wimbo mkubwa, kwa sababu tayari alikuwa ameshakuwa na vitu vikali, yani melody kali, verse kali ambazo tayari alikuwa ameshaandaa ambazo hazikupata nafasi. Sasa mashabiki wengi wanamtaka Babalevo na kusema kwamba iweje Babalevo atake kila muda Diamond Platnumz apewe sifa na nafasi ambayo labda hastahili kupata sifa ambazo anatakiwa kupewa. Mashabiki wengi wanatoa maneno yao na kumlaumu Babalevo kwa hiki ambacho alikianzisha kama mjadala wa kudai kwamba Mbosso hakuwa na shukrani. Watu wengi wanaonyesha kwamba Babalevo hakuwa sahihi kuanzisha mjadala kama huo baada ya mafanikio ya wimbo wa Power kutoka kwa Mbosso. Inaonyesha kwamba anadharau kile ambacho Mbosso anakifanya. Sasa hii hapa ilikuwa ni moja kati ya verse ambazo hazikupata bahati ya kuwa kwenye wimbo wa Power, lakini inaonekana kuwa ni moja kati ya verse nzuri sana. Je, una maoni gani kuhusiana na jambo hili? Unaweza ka drop hapo comment yako na usahau kusubscribe Dems Media. Mimi ni Abdul Juma the Monster.